Aende mbele yangu na anilinde na nipeleke ujumbe huu na ukubalike kwa moyo wa mfalme. Bwana asifiwe. Nitawaambia kiini cha ujumbe huu siku ya leo. Kiini cha ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba usidharau mtu, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, kwa sababu kuna mahali anaweza kukomboa. Amen. Wanaume wanapenda kudharau wamama sana, lakini Esther hapa tunaona kwamba wanaume walipoona wameshindwa, ilibidi wamwende Esther awakomboe.
Amen.
Biblia inatuambia mifano ya watu wengi katika Biblia. Ukiona ya kwamba Mungu alipenda kila mtu katika ulimwengu. Na nimekuwa nikifundisha wakati nilikuwa Nairobi juzi, nilifundisha kwamba kuna wamama ambao Mungu alizitumikia. Mungu alizungumza na Miriam kupitia kwa malaika. Wakati malaika alimsalimia, na sasa huyu Mariam akashangaa, salamu za aina gani hii? Hizi sijawahi kuona mtu akinisalamia hivyo. Mimi ni bikira. Na akamwambia, unajua Mungu amekupenda na amesema kwamba wewe ndio utazaa mfalme. Maria akashangaa, mimi sijawahi kuonana mwanaume, nitazaa na nafanya namna gani mimba na watu watasemaje? Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati huo sheria zilikuwa ngumu. Ukipatikana wewe huna bwana na bado uko kwenu na wewe ni msichana bikira na upatikane uko na mimba, sheria ilikuwa moja, upigwe mawe, uuawe mbele ya watu wote. Sasa Miriam akawa na wasiwasi. Sasa huyu ananiambia nini? Na kwa sababu alikuwa amelelewa kwa njia ya kumtii Mungu, mwisho aliposhindwa sasa cha kusema, alisema na iwe hivyo vile Bwana ameona. Huyu mami alivyo, Bwana asifiwe. Hakuenda kwa mambo mengi, alisema basi kama ni Mungu ameona hivyo, mimi nakubali iwe hivyo.
Amen.
Na sasa akaanza na akaambiwa katika ujumbe huu ya kwamba unajua hata saa hii wakati unakuambia kuna mama mzee anaitwa Elizabeth Thabeti mzukuru. Thabeti awenumsiku miezi jijuki 6. Sasa huyo akamshangaa, mimi ni bikira niwe na mimi. Thabeti miaka yake, hata Thabeti akaogopa kutembea. Iwe mke wawene kishukuru wanene bana bo bakujuzu nibo kana iwe wenumsigo mogende chokwe. Bwana siwe. Abantu biganisa kugira kuno budinyi na saya kubika kuzo motego. Ogenda. Thabeti yakunguha. Ya bantu ilikuwa nini bayibula bamala. Kuna yatanga moja. Bwana siwe. Thabeti nao hata kama ingekuwa afadhali sizae. Unajua saa zingine Mungu anaweza kufanyia kitu wakati ambao haujakuwa tayari. Umeomba, umeomba, umeomba na Mungu sasa alikuwa wakati ulikuwa unataka hakukupa, lakini wakati hujakuwa tayari ndio Mungu anakuletea. Bwana asifiwe. Labda yeye hukuwa tayari leo, lakini Mungu ameleta baraka hapa. Sasa unaona kwamba Miriam hakuwa tayari, lakini akapata ujumbe, wewe utamzaa mfalme. Na akasema na iwe hivyo. Hilo ndio neno lilikomboa Miriam. Na Miriam akaambia, si wewe peke yako unaona aibu. Miriam aliona aibu kwa sababu hana bwana na akapata mimba. Elizabeth naye akaona aibu. Rika yake yote wamezaa, wako na watoto kubwa. Ndio yeye sasa ako na mimba na ni mama mzee. Sasa akaogopa, hakutoka kwa nyumba, hakutoka kwa boma. Miezi 6 amejificha. Na ndipo Mungu akupitia kwa malaika mwambie Miriam, usiogope. Wewe unaogopa upande huu na pia Elizabeth naye anaogopa upande huu. Nataka nyinyi wamama wawili mshikane moja kwa moja, bila Amosi 3:3 nasema watu wawili wanapotembea pamoja, so wamekubaliana. Sasa mwambie wewe ni msichana na huyu ni mama mzee, tunataka nyinyi wawili mtembee pamoja, watu wajue Mungu anaweza. Anaweza kusaidia wale wamezeeka, pia anaweza kusaidia wale ambao hawajazeeka. Bwana asifiwe. Huu ni ujumbe mkubwa sana ambao wamama wawili walibeba Yohana Zaji.